Viongozi wa Kanisa Katoliki wameitaka serikali kujinasua kutoka kwenye maruweruwe ya kampeni na kuanza kuchapa kazi ili kuwatimizia Wakenya ahadi walizotoa. Aidha, viongozi hao wameitaka serikali kuongeza juhudi za kuhakikisha Wakenya milioni 4 wanaokabiliwa na njaa na mifugo wanaoangamia kwa kukosa lishe wamefikiwa na msaada. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki ni kwamba viongozi hao wanaitaka serikali kuondoa mapendekezo ya kuongeza ushuru kwa sasa.
Majibizano na mijeledi ya kisiasa kati ya upande wa serikali na upinzani yamewakera viongozi wa kidini nchini na kutaka malumbano na lawama hizo kukoma mara moja. Muungano wa maaskofu wa Kanisa Katoliki badala yake unataka upande wa serikali kuelekeza jitihada hizo kwenye kutimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni na kubadili maisha ya Wakenya.
This is not the time for leaders to pass blame or engage in needless political rhetoric. Let us leaders strive to be servant leaders.
Upinzani umetakiwa kujukumika kwa kuikosoa serikali na kutoa suluhu ya matatizo yanayowakumba Wakenya.
They should be bold enough to highlight pertinent issues affecting the country and give constructive criticism.
Baadhi ya changamoto wanazotaka zishughulikiwe kwa dharura ni baa la njaa linaloandama Wakenya zaidi ya milioni 4, wakisema japo serikali imeweka mipango ya kuwasaidia wahanga wa njaa, bado chakula hicho hakijawafikia walengwa, ikizingatiwa kuwa mamilioni ya Wakenya wanahitaji msaada na zaidi ya mifugo milioni 2.5 wamekadiriwa kufariki kutokana na kiangazi na athari zake.
The consequent famine is regrettable and unacceptable. This calls for urgent and decisive actions from all actors. Since the drought is affecting school-going children, the government should finance school feeding programs in those areas affected by the current drought so that no school-going child would drop out of school. We appeal to the government to set up a better coordinated multi-agency system of distributing emergency relief.
Our animals are dying. Our people are suffering, no water. May we continue to be our brother's keeper and sister's keeper.
Viongozi hao wanapendekeza serikali kuweka breki au kupunguza baadhi ya ushuru unaotozwa bidhaa muhimu na kudhibiti kupanda kwa gharama ya maisha, hasa bidhaa muhimu kama vile vyakula na mafuta. Maoni ambayo yameungwa mkono na baadhi ya Wakenya.
We call on the parliament to look into the taxation regime and consider practical fiscal policies like zero rating some of these basic and essential food items.
Ni cost of living. Maisha imetupambanya na ajira hatuna.
Wale walikupigia kura eti ni mahustlers, wale wanaendesha pikipiki, uwarudishie bei ya mafuta chini.
Wakenya wametakiwa pia kuwa mstari wa mbele kushabikia kilimo na kulinda mazingira endapo taifa litajinasua kutoka kwa matatizo yanayowakodolea macho. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.